Masuala ambayo wengi huwa wanauliza, unapata kama labda mmojawapo wa wanandoa Munai, maybe mke ama mume ametoka kwenye, na siku hizi inafanyika, anatoka nje ya ndoa, lakini baadaye anakuambia kwamba unajua, ndio anapenda sana, ndio ameenda nje ya ndoa, lakini anapenda sana huyo mke wake.
Yes. Yes. Inakuanga hivyo.
So kuna watu ambao wanajiuliza kwamba je, kutoka nje ya ndoa, je, ina uhusiano wowote ule na mapenzi, ndugu yangu? Does it have anything to do with love?
Hapana Tina. Kutoka nje ya ndoa Tina haina uhusiano na mapenzi sababu Tina unaweza kuwa unapenda bibi yako sana, unampenda, yani unampenda kabisa kabisa.
Yes. Ama unapenda mume wako sana, unampenda, lakini uko umekutana na majaribio.
Yes. Yeah, unajua Tina kuna kale ka kitu kanambianga mtu ka kitu fulani.
Kanamwambia mtu nini? Hebu nisaidie.
Ka kitu kanakwambia eh? Ka kitu kanakwambia wewe sasa ndio kuna bibi unampenda, lakini sasa hapa hebu pia wewe jaribu hapa kidogo ucheki vile kuko.
Kanamwambia mtu nini?
Yes, unajua ndio napenda mtu wako, si ati umpendi, lakini kuna ile tu unataka. Unajua hii dunia tunapita. Nataka ati kuambiwa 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 wewe labda tena wewe tuseme labda uko na mkamba wako. Unaona? Umeenda na mabeste au tuko kidogo Wahindi wamejitokeza.
Na umeacha mkamba nyumbani.
Wahindi, yes. Wahindi mapandre. Eh? Si ati upendi mkamba wako nyumbani.
Ila sasa muhindi wako ako na burudani hapa.
Ile tu experience mwambie mtu pia yenyewe. Si unaona Tina?
Hata Wahindi pia.
Eh, ama mpata Mtaita.
Yes.
Yes, uko na nyako wako akinyi umewachana naye pale kidogo, umeenda huko wapi?
Kwa Wataita huko.
Kwa Taita kule.
Kwa milima huko, milimani huko.
Milima, yes. Kapata Mtaita mweupe kama uji.
Yes.
Ile tu lazima, lakini si ati upendi mtu wako, lakini kuna ile watu hudanganya na ni wengi sana. Kwanza akitoka kudanganya tena, nafikiri hata unawajua watu kuna siku tulikuwa nao wakirudi baada ya hiyo kazi wanafanyanga shopping mzuri sana kwa barabara.
So unasema so unasema
Kama ni viazi ni gunia, karoti atanunua sijui za ngapi, minji kila kitu.
Makabeji amebeba. Yes.
Yes, unajua yani yenyewe.
Anashinda kupiga simu nyumbani, eh?
Eh?
Mama anaendeleaje?
Eh.
Watoto wako vipi?
Yes.
Yes.
Hawa watu ni hatari sana.
Hebu tupe maoni yako kwa 22106 ama kuitita Radio Citizen FM. Tupigie simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015. Mwenzangu, mtu anapoenda nje ya ndoa, iwe ni mwanamke ama mwanamume, Munai, huenda kawa je, hiyo huenda kama mapenzi imeisha ama mapenzi bado yupo ndani ya nyumba?
Ah, ni kujibamba tu, lakini mapenzi ni starehe tu Tina, sisi ni binadamu Tina.
Ni kujibana, ni starehe tu, ni burudani tu. It has nothing to do with
Sababu Tina unakaanga hivi naona tena kwa labda unasoma kitabu, si jamaa alikuwa na bibi sijui wanne.
Yes. Wanne, watoto 35
Yes, wewe uko na ule wako mmoja unaona acha nipite kwa baa nipige mbili tatu.
kukutana na Wahindi.
Pata mtu alikuwa na bibi 11 na ameheshimika.